Wana wa Mungu, neno la tafakari ya jioni hii ya leo katika siku ya kuanzishwa kwa ushirika mtakatifu, tumepewa neno kutoka barua ya kwanza ya Paulo kwa Wakorintho sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 28. Unasema, Bwana wetu Yesu Kristo usiku ule alitwaliwa, alitoa mkate, naye kisha kushukuru akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Amen. Wana wa Mungu, tunapokea mwili na damu. Hatupokei mwili na damu ya mtu wa kawaida. Neno lake linasema, huu ni mwili wangu na hii ni damu yangu. Ni mwili na damu ya Kristo. Tunapokea ondoleo la dhambi sio kwa kusikia tu. Tunapokea ondoleo la dhambi kwa kusikia neno, huu ndio mwili kwa ondoleo la dhambi. Tunaona, tunanusa, tunakula, tunapokea, na tunapokea ondoleo la dhambi kwa hayo yote. Mwili na damu ya Yesu Kristo inapokelewa kwa kufanya maisha yetu kuwa mapya. Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo inatufanya kuwa na nguvu za imani na inatufanya kupata uzima wa milele, kwa sababu inakiweka kifo kando. Ninaposema kifo kando, maana yake ni kifo kile chenye herufi kubwa. Kifo chenye herufi kubwa ni kile mtu anakufa hapa duniani, anakufa na kupotea hata huko mbinguni. Hicho ndio kifo cha kutengwa na Mungu milele yote. Mwili na damu ya Kristo inamfanya mtu awe na uzima wa milele hata kama amekufa, akimaanisha kifo cha herufi ndogo, kifo cha muda, kifo cha mwili wa hapa duniani. Yesu sasa anatoa mwili wa ajabu siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi Yesu alikuwa amekufa bado? Siku ya Alhamisi Yesu alikuwa amekufa bado? Alikuwa bado? Alikuwa anasemaje, huu ndio mwili wangu? Si tungeelewa vizuri wapendwa, kama ingekuwa ni Ijumaa vile vile, Maana yake sisi hatuli maiti. Ndio maana yake anaposema toa ule, huu ndio mwili wangu, Alhamisi, maana yake sisi hatuli maiti, tunakula uwepo wake katika mwili wake wa ajabu, mwili wa milele usio na kifo. Ndio alikuwa anawapa, huu ndio mwili wangu. Mwili wake wa Ijumaa Kuu, mwili aliouazima kwa Bikira Mariamu, mwili wenye njaa, mwili wenye kifo, mwili wenye uchungu, mwili wa muda. Huo ndio mwili Bwana wetu Yesu Kristo alilia siku ya Ijumaa Kuu.
Mwili wake ambaye anatupa sisi ni mwili wa ajabu, kwa sababu anatupa kula mwili wake yeye angali hai. Kwani wewe ushangai sasa? Angali hai, hajafa, anasema twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Twaeni mnywe, hii ndio damu yangu. Siku ya Alhamisi. Kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ana mwili wa uzima ambao macho yangu na akili zangu zimepelea nguvu ya kuweza kutambua na kuushika na kuuona, kwa sababu akili yangu na mawazo yangu na macho yangu ni macho dhaifu kama Biblia inavyosema. Biblia inasema mtu mwerevu duniani ni ujinga wa Mungu. Maana yake unapofikiri sana mtu genius duniani, pale ndipo ujinga wa Mungu unaanzia. Hivyo akili zetu na macho yetu hayawezi kutambua uwepo wake katika mkate, uwepo wake katika divai. Ila imani inapokea ikijua kwa wazi kwamba kunao mwili wa milele ambao Bwana wetu Yesu Kristo anatupa. Sio ule mwili wa muda ambao alipokuwa akiishi hapa duniani ulikuwa umezuiliwa mahali pamoja. Ulikuwa hauwezi kwenda Mbeya wakati yeye akiwa hapa. Hauwezi kwenda Dar es Salaam mpaka atembee au apande gari. Sio huo. Ni mwili ambao uko kwa sasa baada ya kifo chake, labda niseme hivi, kabla ya kifo chake na baada ya kufufuka kwake na kupaa kwake, ndiyo mwili anaotupa sisi, mwili ambao uko kila mahali jina lake likitajwa. Bwana Yesu asifiwe. Ambao mipaka ya macho yetu hayawezi kutambua, ila imani zetu zinapokea. Watu wangejua mahali pa kumtafuta Yesu kwa haraka, wangekimbilia ushirika mtakatifu. Watu wanaomtafuta sana Yesu wangejua mahali rahisi pa kumpata, wangekimbilia kwenye ushirika mtakatifu. Msalabani damu na mwili vilitenganishwa, damu na maji vilimwagika sana, na mwili ukabaki utupu, uchi tena usio na kitu. Mwili na damu yake sio mwili huu wetu, bali ni mwili unaotuunganisha na yeye kwa uzima wa milele. Hivyo tumeitwa sisi tena leo, tumeitwa kula na kunywa tu. Tumeitwa kula na kunywa tu. Imani ipokee zawadi hiyo ya ajabu hata kama akili haijaelewa. Imani ipokee zawadi hiyo ya ajabu kwa ondoleo la dhambi, kwa ondoleo la aibu, kwa ondoleo la hatia zetu. Tunapokula na kunywa, Yesu anatukumbuka. Anatukumbuka kwa karibu sana. Anakuwa miongoni mwetu. Hivyo tunapata faida, tunapata ondoleo la dhambi, Tunapata baraka, tunapata uzima wa milele, tunapata uwepo wake katika maisha yetu, tunakuwa wamoja, mwili mmoja. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.